Sabuni. Na khuzana hapa hadithi jawazu ikhtisar fi lkafani arridau walizar, yani omuntu chiwaye file naye muhrimu kafaniye huwayo ni iyo ihramu iyo yaye veto ridai na izari, yani iyo yaye veto ndiyo kafaniye, yani hafkafinisho zowe jabu zingine. Na khuzana hapa hadithi la tushtaratu ziyada ala ridai wal izar, yani hazidowi shukwa ridai na izari chiwaye ni muntu ba o muhrim. Na khuzana hapa anna almashru'u an yakuna المحرم an yukaffana almuhrimu thawbay alihram, iyo mashru'i omuntu muhrimu kufanyilizwa kafani izo nguo mbili za ihramu za hizo veto, jabu zingine zizakabiliwa. Na kunzana hapa taghsilu almayyit fardhu kifaya, iyo maiti kwa aina kushoa ni fardhu kifaya, chwa watu wafanyize khalas, wengine hawapate dhambi. Na kunzana hapa yushtaratu fil ghasili an yakuna mukallafan, wa muntu na kusho maiti lazima kwa ni muntu mukallaf shar'an, muntu mzima yani na kunzo maana haijuzi yani makunzo jiso. Na kunzana hapa jawazu taghsil almuhrim lilmayit, o muntu vitu ihramu hujuza kuwaye na mosha muntu maiti filo, muntu maiti filo hujuza kwaye na mosha nawe o muntu filo ni muhrim ambo sio muhrim hujuza kwaye na mosha. Na kwanza na hapa anna takfinu almayyit muqaddamun ala qada'i ad-dayn, yani o muntu fanywa kafanie jawabu zaye kuzikilwa fanywa tayari kupiswa mbele tasaye kulipiliwa deni, hizo ndizo muhimu kwazo na kupiswa mbele. Na kwanza na hapa jawazu wuqufi ala rahilati fi Arafa, hujuza muntu kwa simama naye panziro chintu yani munti Arafa wewe Arafa kwa panziro chintu jisa usahabi. Na kwanza na hapa anna almuhrim idha mata la yukammalu anhu an-nusuk walau kana fardan, wa muntu muhrim chiwaye file haikamilishizo hada mastrilowi yani nusuk ibada hiyo yaye nafanyo walau kana fardan, hata ina fardhi yani hadoi mtu mwingine maka inakuyo fanyilize hija mtu huyu mistrile so jisio chiwaye file ba haijuzi kwa ina kula mistrilowa yani so wajibu. Na khunzana kwa hapa almayitu idha mata muhriman yub'athu mulabbiyan, omuntu muhrimu chiwaye file muta qiyama hutufufulowa naye na kuhado labbaik allahumma labbaik labbaik la sharika laka labbaik, yana kuhado jisio. Khunzana kwa hapa hadithi mashru'iyat tahnit almayit, wa maiti kwayo kupakuwa iyo sadri na kafuri hizo zote tahnit hadwa ujuza wujubu hapa wujubu ijtinabi tibi lilmuhrim, ni wajibu iyo tibi kwa muntu muhrim kaza pakuwa ayi miski kaza pakuwa o muntu chiwaye file naye ni muhrim. Na khunzana kwa la yajuzu lilmuhrim an yughatta ra'sahu, wa muntu filo yani muhrim hafinikilowi chitachi mataye na kuzumbua kafani hiyo hafinikilowi chitachi kasani hata hiyo ni mahdhurat al-ihram ye uko hayi mlini chifinikilowa chitachi na kadhalika chiwaye file la hafinikilowi chitachi na kadhalika aidan hapakowi miski. Na khunzana hapa jawazu istidlal al-muhrim, wa muntu vitu ihramu hujuza kwa nakhtala hosi na ina kingira mathalan qema ndana qema ambo ay mahala hosi hujuza hiyo hadoi kwa ifinikile chitache hiyo sio kwa ifinikile chitache hiyo ni hosi. Na khunzana kwa hapa mashru'iyat at-talbiya wastidamatuha, yani ni mashruu muntu au muhrim na kupiga talbia istidamatuha kwao, yani istidama yani maana hiyo talbia ishikamanene hata mutakiyama mataye tafufuloa yeye naye na kupiga talbia. Na kwanza sio na kwanza kwa hapa anna al-ihram la yabtulu bil maut, hiyo ihramu chiwaye muntu file sio kwa maana ihramu itindishile ihramu ishikamanene hata yishfufuloa mutakiyama huwaye ni muntu umutasa katika hija. Na kunzana kwa husni ta'limi nabii sallallahu alayhi wasallam liqarni al-hukm bil-illa, kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam jisaihu barshuwantu chintu jisa sura kukarna qawm hukm bil illa hadi muntu huyu tufanyeni jisika sana hada mutakiyama taktumuluwa na ina kubigo talbia. Na kunzana kwa hapa fadilatu man mata muhriman, omuntu chiwaye file nayo na ihramu nazo fadila nyingi kakuwaye muntu oyo yani mutakiyama takufufuloa naye tasa yani mukarka ibada ye ibada takhtindika. Na khunzana hapa ithbatu alba'th yawm alqiyama, kwa wantu takufufuloa muntu ya qiyama maadama Mtume sallallahu alaihi wasallam hadi fa innahu yub'athu.
mulabbiyan, yani muta qiyama. Hadithi mama yetu Aisha radhiallahu anha, hadi qalat in lamma aradu ghasla nabii sallallahu alayhi wasallam, yani matao wasulilo kumosha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadithi mama yetu Aisha radhiallahu anha hadi lamma aradu ghasla nabii sallallahu alayhi wasallam, matao wasulilo masahaba kumosha Mtume sallallahu alayhi wasallam, qalu, wahadile, wallahi ma nadri, hachi sisi yani shfanyeni, yani huwa yani ala, yani maana inakuzanika kwa masahaba walikao muntu chwaye file hutomoloa nguoze, nguo izo zaye veto hukuloa. Isa tena hawaisi mata Mtume sallallahu alaihi wasallam filo, hade wallahi ma nadri nujarridu Rasulallah, chimtomole na Mtume sallallahu alaihi wasallam nguo, kama nujarridu mautana, jisa wakati kitu muntu chwaye file hutomoloa nguoze, nasi chimtomole nguoze Mtume am la, hawaisi wanafanyeni. Kuna make sio lasila Mtume sallallahu alaihi wasallam ye naye veto nguoze. Isa tena apa, yani maana iyo tajrid, maana ni muntu kuloa nguo adatan kasani hata masahaba waliko muntu chwaye file nguo zishkuloa, chibadilwa, chunikulwa nguo yingine kailu atai kwa maki chinadhifishwa. Hapa nakozana hapa hadithi hii mashru'iyat tajrid athiyab min almayyit, yani yajibu biwad'i thawbaini ala awratihi. Yani mashru', yani kakuwa o muntu chwaye file kutomoloa nguoze, huwekwa nguo yingine jisai kusturoa auraye waliko namna hiyo. Nakonzana hapa thubut khususiya linabii sallallahu alaihi wasallam liannahu lam yujarrad. Hii ni khasa kakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam takutomoloa nguoze ni khasa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kunzana hapa jawazul qasam biduni istiqsam, yani wallahi ma nadri, yani maana kana kulapa hadis fanyi jisi ambo sifanyi jisi hujuza, yani kulapa na kulapa muntu naye takuluba kakake, yani kulapa. Hadithi inakuza lamna hiyo. Isa tena hadithi Ummi Atiya radhiyallahu anha hadi qalat, na hadi dakhala alaina an-nabi sallallahu alaihi wasallam, ingie Mtume sallallahu alaihi wasallam ingile nasi, wa nahnu, hadi wa nahnu naghassilu ibnatahu, nasi chinamosho manashikewe Zainab, manashike wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kasana hata Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa nazo wana saba, wimbili watatu na wanashike wanne. Zainab ni manashike mkulu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wonte wanawe Mtume sallallahu alaihi wasallam wafile matai walikuwa hai illa Fatima, baadi yaye filo kama miezi 6 naye filo, illa Fatima peke, wengine wote wafile mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Isa Zainab ni manashike wa mkulu Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mublie walikuwa Abil As ibn Rabi'a waliko mublie. Mtume sallallahu alaihi wasallam mataye filo manashikewe Umm Atiya, yo Umm Atiya hadi tena ingie Mtume sallallahu alaihi wasallam chingile, wa nahnu naghsilu ibnatahu, nasi chinamosho manashikewe. Faqala, Mtume sallallahu alaihi wasallam chambile, ighsilnaha, mosheni, thalathan, mara ntatu, au khamsan, ambo mara ntano, au akthara min dhalika, ambo jawabu huzido izo, ala hasabi ihtiyaj, yani jisaye nakhtahajoa iyo kosha iyo. Hade in ra'aytunna dhalik, jiwani na kuona inakhtahaja uosho akthar ya ntano, mosheni. Bima'in, hade kamai, wa sidr, na iyo sidri, makharba iyo ya sidr. Waja'alna, hade fil akhiri kafuran, fanyani akhiri ya chintu kafuri. Kafuri nao ni karka miski, yani nelpe, ya hudanganywa na miski zingine, iyo hado kafur. Au shay'an min kafur, ambo chintu karka kafuri, yani fanyani akhiri. Hadi falamma faraghna, hadi matasi chimalizo iyo kumosha o manashike wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani adhannahu, hadi tulubie idhini ka Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani chimiwishize chambese chimalize kosha. Adhannahu, yani chimalize kosha, chimambile Mtume sallallahu alaihi wasallam, chimpele habari. Fa alqa ilaina hiqwahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam chilatilile iyo ridai yake yaye huvalo Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambo izar yaye huvalo, hado hiqwahu. Faqal, ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam hadi, ash'irnaha iyyahu. Ash'irnaha maana ma yali aljasad, yani mfinikileni, mambiseni malungoni kake. Malungoni kake, yani maana baada ya kafani chintu hambato malungoni, yani iyo ndio hado, yani ash'irnaha, yani iyyahu, yani Nikana tena Mtume sallallahu alaihi wasallam nakhsulo, yani maana hadani kwa kuwaye kudara nguo hiyo marungu ya manashkewe, yani baraka kuwaye kupata baraka kasajisio Mtume sallallahu alaihi wasallam fanyizo. وفي رواية هذه أبدأنا بميامنها, ay matani na kanzu kumosha anzani kajiha ya kubli, ومواضع الوضوء, na zilungu za wudhu izo tawadhilowa anzani hapo مواضع منه. وفي لفظ هذه، يعني لفظ nyingine للبخاري، فضفرنا شعرها, ishifunzile mashungie hade ثلاث قرون, yani mafungu statu ishifunzilo, mafungu statu ishifunzilo. فألقينا خلفها, chilatile kachinumeche matasi baadi yasi shifunzilo mashungi iyo, yani tatu, fungu statu kanumake chilatile kachinumeche. Isa hadithi hii أولا nakhunzana apa أن العالم إذا وكل شخصا يعرف أنه لا يعرف شيئا، أنه يجهل، يجب تعليمه. Chiwaye muntu alimu mfanyize muntu wakili chintu katika ibada, chiwaye haisi jahil, ya kuwaye wajibu kwao nambarsha. Isa jisa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwabarsho au masahaba wake au masahaba na kuambila fanya najisi, moshe najisi namna izi zonte iyo najiso sulwana au alimu namna iyo sulwa fanya. Khuzana akapa دليل على وجوب تغسيل الميت, ni wajibu kwa maiti kwa ina kushoa. Na khuzana akapa أن تغسيل الميت فرض كفاية, wa maiti kwa ina kushoa ni fardhi na kifaya. Na khuzana akapa حرص النبي صلى الله عليه وسلم على يعني مراقبة في غسل ابنته, jisaye Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa yani bichwaye fanya harisi kwaye na kuwalangala jisaye na kushoa manashike Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na khunzana nanko apa أن النساء لا يغسلنهن إلا النساء, kakuwa muke hamoshi illa muke mingine humosho. Isa tena illa lilamna ambi يستثنى الزوج, au mubli hujuza kwaye na musha mukewe, ambo o muke hujuza kwaye na musha mubliwe mbili hizo. Ama jisa nyingine haijuzi, hata o manashike wawaye haijuzi kwaye na mosha. Mtume sallallahu alaihi wasallam manashike ntamosha. Tambe, isa tena nakhunza jisio, nakhunza hadithi. Nako ambo sayyid ومع سريته, o sayyid naye hujuza kwaye na mosha amataye. Ikasana hata Abu Bakr moshezo mukewe Asma ibn Umais, na kadhalika Ali radhiallahu anhu ndiye moshezo Fatima radhiallahu anha. Kasana hata iyo علق النكاح باق. Baadhi ahli ilmu hata chwaye o muke file ambo mubli file itindishile nikaha, la. Ilika nikaha baqi. Kasana hata o muke kanta idda ukalanto nanko dahalata iyo nakhunzane kwa عقد النكاح باقي. Nakhunzana nanko apa أن الرجل لا يحضر يعني تغسيل ابنته, o mubli haijuzi kwaye na kuhudhura na manashikewe na kushoa. Kawayo hujuza Mtume sallallahu alaihi wasallam, so kwayo ndiyo hudhurile. Na khunzana nanko apa جواز الزيادة على خمس, hujuza mataye muntu na kuosho kuzida ila khamsa على حسب احتياج الميت, jisaye na sulo kushoa. Na khunzana nanko apa hadithi أن تغسيل الميت يراعى جانب النظافة. Iyo matayo maiti na kushoa, ulangulo hata o maiti chwa nadhifa, sutu kwawe na kusha mara tatu ambo mara tano, ulangulo hata kwa nadhifa, hata chwawe na mosha mara 10, mara 20. Ahamu kwao nadhifa. Na khunzana nanko apa ينبغي للغاسل أن يقطع على وتر. Mataye na kuosho o muntu, yani, hata kwaye na khtinda witri, witri, yani, zakhtinda dowan, yani, witri kwaye na khtinda. Na khunzana nanko apa جواز تفويض الآدميين في العمل إذا كان أهلا لها. Hujuza muntu kwa mfanya wakili, yani muntu maadamu chintu chiwaye ni ahlan, isa Mtume sallallahu alaihi wasallam chiwaye ni ahli ya chintu icho kadira kufanya, hujuza. Isa Mtume sallallahu alaihi wasallam isa afanyize awa Ummu Atiya na kadhalika Asma bint Umais na ndiwo wamoshezo manashike wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na khunzana nanko apa hadithi جواز تفويض العمل للمرأة إذا كان مختصا لذلك. Hujuza muntu kwaye mfanya muke wakili, yani chwa kazi iyo ni khasa ya muke, chiwaye o muke ona iwa jawabu izo. Na khunzana nanko apa مشروعية وضع السدر مع الماء. Yani kwa mkarba ya sidri pamoja na mai matayo na kushoa iyo almayit. Na khunzana nanko أن الماء إذا خالط شيئا من الطهارة فلا يضر. Iyo mai chwa ndangamizana chintu, ni chintu icho ni tahara, haidi bichintu mai ayo. Na khunzana nanko apa جواز التعاون في تغسيل الميت، يعني يكره لغير المعين حضوره. Hujuza apa kusaidanowa matana kushoa maiti, lakini muntu tanakusaida kuosha haijuzu kwaye na kwako apo.
Haijuzu kwayo na kwako hapo lazima kwao au wantu au nakuosho maiti ambo muntu amsaido. Na kwanza na hapa thubutu tabarruk bi ta'thiri nabii sallallahu alayhi wasallam alhissi, kujuza muntu kufanya tabaruki jawabu za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kasana hata Mtume sallallahu alaihi wasallam wapele ridaiye kwa yafinikiliwa yani manashikewe, hiyo ni tabarruk. Na yani tena baadhi ahli ilm hada yulhaqu bisalihin, na wantu masalih hujuza na kufanya tabarruk, lakini as-sahih adamu alqiyas, haijuzu kufanya qiyasi. Kasani hada hiyo farqu baina ar-rasuli wa ghairihi, ni farqi baina Mtume sallallahu alaihi wasallam na ghairihi. Na tukwadoa masahaba matayo wachifilo walikuwa tabaruka jawabu za maathari ya wengine Abu Bakari ambayo je taku ila Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sahaba lam yunqal annahum kanu yatabarrakuna ba'dhum ala ba'd, yani ma annahum kanu yatasabaquna fi tabarruk bi athari nabii, wa kuma sahaba walikuwa chishinramana jisaa kufanya tabaruki athari ya Mtume, lakini katika hata moyo itakutuluka. Hiyo inakuonyesha maana yake kwa jawabu hizo ni khasa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ko ilamna ya pili imu fitna ala ghairi nabii, itakuwa fitna shukwa Mtume kufanya tabarruk, takuwa umuntu ono kwa dhamini ni muntu msura, mi ni muntu salihi, mi watu kuona jawabu za zote kwa tabaruka. Isa tena nakuonyesha jawabu hiyo yani kwa kwayo haisihi ila nda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kwanza kwa hadithi hapa, la yushra'u alwudu wal ghusl liman ghasala almayyit, yani sio maana mashruu muntu chuwaye mushize maiti kwa kowa ambo tawadha. Kasana hata hadithi hizi takuhadoa kwa muntu natawadhi abo na oshe. Na kwanza hapa jawazu takfini almar'a bithawbi arrajuli, ujuza kafanishoa muke kathubu ya mubli isa rida ya Mtume sallallahu alaihi wasallam fi kilila manashikewe. Na kwanza hapa mashru'iyati albad'i bi a'dha'i alwudu inda alghusl, ujuza muntu kwa mataye na kumosho maiti kwanza zilungo za udhu kanumake mahala nyingine kumimina mai. Na kwanza hapa mashru'iyati albada yani bil aham fal aham, yani nakhuzana hapa mataweta kanzo iyo kuosha maiti takanza ichintu cha muhimu. Nakhuzana hapa mashru'iyati wad'i al-kafur fi ghasl al-akhir, iyo kuawe matawe akhir ya kosho kuawe na kuweka kafuri iyo miski iyo kuawe na khtila matawe na mosho maiti. Nakhuzana hapa mashru'iyati dhafr ash-sha'r al-mar'a, yani muke matawe unakoshoa kufungua mashungie yani hujuza yani nakhuzana jisio hadithi Umm Atiya. Naam.